Karibu sana katika Bongo Project na ni matumaini yangu kwamba wewe ni mzima wa siha njema popote pale ulipo. Kimya kingi kina mshindo mkuu. Baada ya kimya cha muda mrefu, Bongo Project tumerudi tena na product mpya ndani ya Bongo Project. Hii ni Hotel Tour. Kuna nini ndani ya Hotel Tour? So ambatana mimi Bavuga JR, mwenyeji wako, niweze kukufahamisha ama kukutembeza kwenye hoteli mbalimbali nchini Tanzania na kukuonesha uzuri wa mandhari, lakini pia uzuri wa huduma zinazotolewa katika hoteli tofauti tofauti ndani ya nchi yetu. Na leo hii tupo katika mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Temeke. Hapa ni Kijichi. Eneo hili linafahamika kama Kijichi na moja kwa moja tupo katika hoteli hii kama unavyoiona hapo, bango kubwa sana linajieleza, panaitwa Gateway Hotel. Tunataka leo nikupitishe ndani ya hoteli ya Gateway ujeze kujionea vitu vinavyopatikana humu, ikiwa ni pamoja na huduma, lakini pia vyakula, sehemu za malazi, mikutano, makumbi na vitu tofauti tofauti ambavyo vinapatikana kutoka hapa Gateway Hotel. Mimi ni Bavuga JR, so fuatana na mimi mwanzo mpaka mwisho.
Habari, karibu Kijiji Gateway Hotel.
Safi, kwema. Asante sana.
Jina langu ni Margaret, Front Office Manager. Karibu mapokezi.
Nashukuru sana. Leo hii katika Bongo Project tumeona tuje tuwatembelee hapa Kijiji Gateway Hotel tuweze kujionea huduma, lakini pia na mandhari ya eneo hili na vile ambavyo vinapatikana kutoka kwenu. Kwa sisi ni wageni wenu.
Karibu sana, hapa ndio mapokezi ya Kijiji Gateway Hotel.
Asante sana.
Ningependa kukupa tour ya hoteli yetu.
Nashukuru sana.
Karibu.
Oh.
Karibu chumba cha deluxe.
Asante.
Karibu sana. Kina amenities zote. Hichi ni deluxe single ambacho ni mtu mmoja, one pack, kinakuja kwa mtu mmoja peke yake, ambacho ni bed and breakfast ya mtu mmoja.
Sasa ningependa kufahamu bei ya kupata huduma katika chumba hiki cha deluxe nikiwa ni mtu mmoja, lakini pia bei yake tukiwa watu wawili inakuwaje?
Deluxe single ambacho ni one person kinakuja kwa 130,000 na deluxe double ambayo ni two packs inakuja kwa 170,000 ambacho ni watu wawili, bed and breakfast.
Ndio. Kando na huduma hizo ambazo umezitaja, pengine chumba hiki cha deluxe kuna huduma ambazo mnatoa tofauti na aina nyingine za vyumba ambavyo vinapatikana hapa?
Ndio, hoteli yetu ina vyumba aina tatu. Tuna deluxe, deluxe twin na suite.
Ndio. Okay.
Ningependa kukuonesha.
Asante.
Karibu deluxe twin.
Asante.
Yeah, deluxe twin inakuja na vitanda viwili. Deluxe twin ni suitable kwa familia na pia wateja ambao wanaokuja kikazi inawafaa zaidi.
Ndio. Okay. Labda ndani ya hii deluxe twin mimi sasa nahitaji kupata huduma hapa ndani. Pengine nijipange vipi kwenye masuala ya mshiko kwa maana ya pesa ambayo natakiwa nilipie?
Deluxe twin inakuja kwa 195,000 watu wawili, ambacho ni bed and breakfast. Karibu suite. Hichi ndio chumba chetu cha suite.
Asante. Ndio.
Suite inakuja na sehemu mbili ambayo ni sebule na pa kupumzikia.
Sawa sawa.
Uendapo una wageni, unaweza kuwakaribisha, unaweza kufanya maongezi na wala haitakulazimu kwenda restaurant, baadaye ukapumzika.
Okay. Nimepapenda humu ndani na namna ambavyo mmejaribu kugawa kimazingira pia panavutia sana. Pengine nitaka kujua labda ni bei gani natakiwa nilipie chumba cha suite ili niweze kupata huduma zake.
Chumba cha suite kinakuja kwa 180,000 mtu mmoja, na kwa watu wawili 250,000 na kwa honeymooners 350,000.
Ndio. Aha.
Yes. Mbali na yote, vyumba vyetu vinakuja na free parking, Olympic size swimming na high speed wifi. Amenities zetu tuna coffee, maji na chai, na huduma zetu zinapatikana masaa 24 kwa wiki. Karibu. Karibu Kiabakari Lounge. Hii ndio rooftop bar yetu.
Shukrani sana.
Service za vinywaji na barbecue zinapatikana hapa.
Ndio. Ndio.
Na haya ndio mazingira yetu na hii ndio view yetu.
Pazuri sana.
Kwa maelezo zaidi kuhusu vinywaji vyetu, Alphonse ni bartender wetu, atakupa maelezo zaidi.
Ndio.
Yeye ndio mixologist na bartender hapa.
Shukrani sana. Kaka, mambo vipi bwana?
Safi kiongozi, karibu sana.
Shukrani.
Yes, karibu sana kiongozi.
Baada ya majukumu.
Ya salama kabisa, karibu sana.
Wewe ndio mkemia wa hapa ndani.
Ndio kiongozi, karibu sana.
Fanya maajabu yako.
Ndio, karibu sana Kiabakari.
Mix vitu tuchanganyikiwe kwanza.
Ah, usijali.
Maongezi wakati yanaendelea. Bwana Alphonse, pata hii kitu bana, kweli wewe ni mkemia.
Ndio bosi, karibu.
Humu ndani kuna nini na nini mzee?
Hii cha kwanza inaitwa Gateway Mojito.
Gateway Mojito.
Humu kuna mango fresh, kuna ndimu pamoja na strawberry syrup.
Okay. Ndio. Sasa.
Ya, na ice cubes kwa ajili ya kuweza kuleta ubaridi ili uweze kupata kusikia taste vizuri zaidi.
Da, joto sana. Kia vitu fulani.
Ndio, karibu sana.
Hii juisi mbali na kuchanganya tu hivyo, pengine labda na details zake kiafya inasaidia nini na
Ndio. Ya, hii bwana kiukweli inasaidia kwanza kufanya uwe mng'avu katika yani uwe na soft, yani uwe na ngozi soft zaidi. Tofauti na hapo, kwanza juisi ya mango kama unavyojua kwamba huwa inaleta taste. Hata kama ukiwa mdomo mchungu ukianza kuinywa lazima ujisikie ladha fulani mdomoni nzuri kabisa. Na hiyo ndimu inaenda kutoa baadhi ya mafuta fulani ndani ya mwili.
Okay.
Na ndio lazima nikamulie ndimu afu lazima nikinagalisha ndimu hapo.
Aha.
Ya, karibu sana.
Shukrani sana. Sasa nikiwa mteja wa kawaida kabisa, ukiacha na leo nimekuja kwa ajili ya hotel tour.
Ndio.
Niwe mteja wa kawaida na kuja kwa ajili ya kupata tu kinywaji hapa.
Ndio.
Pengine hii glass nitaipata kwa bei gani?
Asi tunakupatia kwa glasi ya shilingi 16,000 tu. Ujazo unaoona hapo. Ya, na flavor unazoziona humo ndani yake.
Ni 16,000 tu mzee, kutoka Gateway Hotel Kijichi, Dar es Salaam. Hapa ni Temeke.
Ndio boss.
Unapata rahisi sana mzee. Na kushauri tunaona nitazama hivi sasa uweze kufika Gateway Hotel hapa Kijichi uweze kujipatia vitu kama hivi. Gharama ni nafuu sana mzee. 16,000 unapata vitu safi ambavyo vinaweka mwili wako fresh. Kwa swala la afya, ladha, mandhari vyote vinaenda kwa pamoja. Mzee, niko na Alphonse hapa juu.
Yes, karibu sana boss.
Na nataka nifahamu sasa kwa ujumla hapa ndani.
Ndio.
Chupa zimejipanga mzazi.
Ya, kama unavyoona chef yangu imejaa chungu mzima.
Tupate ku details za hivi vinywaji, bei zinaendaje?
Ndio.
Kama mtu atataka cocktail aina fulani, unajua hii ni soft eh? Kuna zile za wazee ambao wanazipiga zile, bei zake zinakuwaje, pengine utofauti wa hizi na hizo za mtaani pia.
Ndio, hiyo ni mocktail ya. Aha. Ah, bosi wangu umeuliza swali zuri sana, na cha kwanza sisi bei zetu sio zilizochangamka sana. Sisi bei zetu zipo za kawaida kabisa, ni bei rafiki kwa upande wa wateja wetu.
Yeah.
Ya, kwa mfano sisi nani cocktail ambao unaweza ukanywa ukaenjoy na ukaridhika nayo, tunatengeneza Long Island ya kwenye ujazo mzuri wa kutosheleza, na inaingia percentage nyingi zaidi za pombe, unakinywa lazima kweli uone kama kweli umekunywa kitu chenye vibe. Ya, na upande wa cocktail ya Mojito ya hiyo Long Island inauza shilingi 18,000 tu kwenye glasi kama unavyoiona, tofauti na sehemu zingine bei zake zinakuwa ziko juu kidogo.
Okay.
Na hiyo unaingia ujazo wa pombe karibu kama 5 hivi. Na ukinywa hiyo pombe, yani ukinywa cocktail lazima uenjoy na ujisikie uko fresh kabisa. Na lazima vibe uipate. Yeah.
Usafi ni kitu kikubwa sana kwenye hili swala.
Ndio.
Kwa Gateway Hotel, tuambie mazingira yenu ambayo mnaandaa hivi vitu.
Yeah, of course kama unavyoona sehemu yangu hapa nimeweka sehemu mazingira yako fresh, na lazima nikifika cha kwanza lazima nirekebishe mazingira yangu yakae sehemu yenye usalama zaidi na uweze kukuta nzi wala uweze kukuta uchafu wote. Sababu lazima tendea kazi yangu lazima nivifute kwanza kabla sijaanza kazi yoyote ile pale. Lazima nichunguze mazingira yangu yamekaa sehemu pa salama, sehemu pazuri, then ndo Niweze kufanya kazi yangu. Kwa hata cocktail zako nikiweza kutengenezea, lazima kutengenezea sehemu yangu hapo pako self. Kama unavyoona sehemu yangu ina sabuni na sehemu ambayo ya kutayarisha vitu vyangu hapo. Hata kiasi kwamba nikiweza kutayarishia kitu chako una enjoy.
Sawa sawa.
Ndio.
Pengine labda kuna ofa kwenye swala zima la vinywaji kutoka Gateway Hotel.
Yeah, sisi tuna promotion. Ya, tuna promotion kila siku ya weekend, tunakuwa na promotion ya upande wa bia. Mtu ambaye anakuja kuchukua bucket ya bia, tunafanya bei ya happy hour. Kila ikifika saa 12 lazima tufanye bei ya happy hour. Kiasi kwamba kwa wageni wetu ambao labda wanaogopa cost ya bia bei moja moja, lakini ikifika muda saa 12 mpaka by saa 2 tunauza bei ya happy hour ambao bucket ni shilingi 16,000 tu.
Ndio.
Unapata bia zako nne, tofauti na ile kusema kwamba tunakuuzia bia moja kwa shilingi 5,000.
Okay.
Yeah.
Shukrani sana. Una nini cha kumwambia huyu jamaa sasa hivi anayekutazama hapa?
Yeah, kikweli kwamba tunasema jamani, karibuni sana. Hii ndio Gateway Hotel. Karibuni bali mjipatie cocktails za aina zote, shooters za aina zote. Wewe ukitaka vibe ya kuweza kuenjoy za mapema tu ipo cocktail ya vibe, ukitaka cocktail ya kupombeka baadaye pia tunatengeneza hapa, na ukitaka ile ya kutoa stress pia ipo, na kuweza kufanya kujenga kiafya zaidi mwili wako, kama una mwili mnene, unataka kuondoa mafuta pia zipo.
Yes.
Ya tuna cocktail kibao za kufanya yani uwe fitness na uwe bora na uwe bright. Hata kama ukiwa na mawazo kutoka ofisini, ukiwa na mawazo ya nyumbani, wewe njoo hapa ujipatie cocktail kibao za kufanya ukao uko vizuri zaidi. Na msiogope kuja kunywa cocktail, na cocktail bwana haziumizi kichwa wala haziwezi kumfanya mtu akajisikia vibaya zaidi. Cocktail zangu nazotengeneza mimi lazima ukinywa unapata vibe na kesho unaamka zako kwenda kazini fresh kabisa. Na kama endapo ukitaka labda uje kushtua na kwenda kazini, karibu sana, asubuhi pia zinapatikana muda wote tunakuwa tunatoa hizo huduma. Karibu sana jamani.
Okay, mmemsikia Alphonse eh? Kutoka Gateway Hotel. Yeye ni mtaalamu masuala haya, ni mkemia kwa hapa ndani. Swala zima la vinywaji ndo kitu ambacho anashughulika nacho. Kwa hiyo chochote unachohitaji hapa unaweza kutengenezewa safi katika ubora wa hali ya juu sana, na kikakufanya wewe kuendelea kutumia safi kwenye upande wa afya, ladha na kila kitu. Ni Gateway. Wakati mimi namalizia juisi yangu ambao Bwana Alphonse ameniandalia, baadaye baadaye kidogo tu tutashuka chini kuingia restaurant pale, alafu tutaenda kupiga pia vitu fulani pale chini. So mimi leo nina enjoy huku nikikuonesha wewe eneo hili, lakini pia wewe unaweza ukaandaa tu bajeti kidogo sana, alafu ukafika hapa Kijichi Gateway Hotel na wewe pia ukaweza kuenjoy kama mimi ambavyo sasa hivi ninafanya. Bavuga JR, sio?
Karibu Masurura Restaurant.
Oh, shukran sana.
Karibu sana.
Ndio.
Shamim ni barista wetu katika masuala ya chakula, kahawa, snacks. Atakujibu maswali yako yote.
Shukran sana.
Karibu sana. Kwa majina naitwa Shamim, ni barista katika restaurant ya Kijiji Gateway Hotel.
Twende basi.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Sasa tufahamu ndani ya Kijiji Gateway Hotel kuna vyakula gani pengine ambavyo vinapatikana hapa, na kama itakuwa tutafahamu mpaka na bei zake itakuwa ni jambo zuri zaidi.
Okay, sawa sawa. Ndani ya Kijiji Gateway Hotel kuna vyakula tofauti tofauti vinavyoweza kupatikana hapa. Kwanza kabisa tuna cold starter, tuna hot starter, tuna main dishes, tuna Swahili food, tuna seafood, tuna dessert, tuna dessert. Katika dessert ndo tunakuja kupata piece of cake. Piece of cake itategemea iwe vanilla, iwe chocolate, iwe pistachio. Yes, vitu kama hivyo. Kwa upande wa vinywaji, tuna vinywaji ambavyo havina alcoholic inside, tunasema soft drink. Soft drink zetu tuna soda, maji, fresh juices ambazo tunazitengeneza. Pia vile vile tuna hot drinks. Hot drinks tuna chai aina zote, tuna kahawa kwa mfano cappuccino, cafe latte, mochaccino, hizo ni hot drinks. Pia vile vile tuna cold drinks. Cold drinks ni kama vile tuna iced latte, iced mochaccino, iced mango tea, iced lemon tea. Pia vile vile tuna smooth, tuna milkshake aina zote. Pia bila kusahau tuna vinywaji vyenye vilevi ndani yake. Kwa mfano kama hizi spirit zinapatikana za aina zote. Tuna hizi absolute, tuna hizi vodka, tuna whisky, tuna gin. Vile vile bila kusahau cocktail na mocktail pia zinapatikana. Ehe, kwa mfano tuna cocktail ya lemonade, Strawberry plush, virgin mojito, virgin colada. Hizo ni mocktail. Tukija kwenye cocktail, tuna cocktail aina mbalimbali, tuna kiwi, tuna Long Island, tuna mojito, tuna cocktail nyingine inaitwa dawa. Kwa ziko tofauti tofauti.
Yeah, mtazamaji wangu wa Hotel Tour, bado tupo mitaa ya Kijichi Gateway Hotel na Shamim kwa sasa ambaye ni mwenyeji wetu kwa upande huu anaendelea na maandalizi ya cappuccino. Najua hiyo. Oh.
Karibu sana.
Asante sana. Hii ndio cappuccino.
Cappuccino. Yes.
Kazi yake hii ni nini hasa katika mwili?
Kazi ya cappuccino katika mwili ni kuchangamsha mwili endapo utakuwa unajisikia uchovu au hali ya kuchoka. Kwa hii ni kahawa mchanganyiko na maziwa, kwa inakwenda kuchangamsha mwili kwa namna moja ama nyingine.
Kwa hiyo umeona mimi mwili wangu kidogo bei ni uchangamshe.
Yes. Yes, of course.
Shukrani sana.
Karibu.
Ofa gani ambazo zinatolewa hapa?
Aha, hapa ofa zetu, kwa mfano kwenye tuna hizi event menu. Katika event menu tuna ofa mbalimbali. Kwa mfano ukilipia kiwango cha kwenye event menu itakuja na complimentary, kwa mfano soft drink au one glass of wine. Vinapatikana na kwa watoto tunatoa scoop of ice cream, na pia vile vile tuna ofa ya happy hour kati ya Ijumaa na Jumamosi ndani ya masaa 3.
Inakuwaje hiyo?
Hiyo happy hour tunakuwa tunafanya kwa mfano local beers kwa bei punguzo au imported kwa bei punguzo. Kama hutumii local beers, pia vile vile tunafanya kwa cocktail kwa bei punguzo.
Yeah.
Yeah, hiyo ndo maana ya halisi ya happy hour.
Okay, mimi nikasema niende restaurant pale Kijichi Gateway.
Yes.
Kuna utofauti gani? Kuna upekee gani ambao utanifanya mimi nije hapa kuweza kupata huduma tofauti na mimi nitakapokwenda sehemu nyingine?
Ngine. Okay, utofauti wa Kijiji Gateway Hotel, kwanza mazingira yake ni tulivu na mazingira ni rafiki kwa kila mteja wetu, kwa sababu tunaheshimu mazingira. Mazingira ni kitu cha kwanza kabisa katika huduma kuliko vitu vingine. Kwa hiyo tuna upekee wa mazingira na kumvutia mteja na mazingira tulivu kabisa sana.
Nikija kwa siku za kawaida tu, sijaja kwenye hotel tour kama hivi hii leo.
Yes.
Kikombe hichi cha kahawa nitakipata kwa bei gani?
Kikawaida tunauza kahawa kama kikombe hichi kwa shilingi 6,000.
Shilingi 6,000.
Shilingi 6,000 pekee.
Okay. Mtazamaji, nadhani umeona vitu viko simple sana. Kule tulitoka na shilingi 16,000 ile juisi, hii ni shilingi 6,000 tu. Bei rahisi sana, bei ambayo inawezekana kwa Mtanzania yeyote yule, awe hali ya chini, ya kati ama hali ya juu, kufika hapa Kijichi Gateway Hotel. So nachokwambia, tuendelea kuwa na mimi katika hotel tour siku ya leo. Tupo Kijichi Gateway Hotel. Mimi ni Bavuga JR kutoka Bongo Project. Tukitoka hapa sasa hivi niko napiga hii kitu ya cappuccino, sio? Ambayo imeandaliwa na Shamimu, mtaalamu wa hivi vitu. Baada ya hapa tutashuka conference pale hall, halafu tutajua pia kuna vitu bado haujaviona kutoka hapa Kijichi Gateway Hotel. So endelea kuwa na mimi.
Karibu Mikwabe Assembly Room.
Asante.
Hapa ni ukumbi wa vikao na mikutano mbalimbali. Karibu sana kwa kikao chako cha harusi na mikutano mbalimbali. Unakaribishwa sana kwa sababu hapa ni salama na kuna ulinzi wa kutosha na ni patulivu sana.
Shukrani. Shukrani sana. Ni eneo zuri kiukweli, lakini napenda kufahamu sasa, ili nije nifanye kikao changu ama mkutano wangu katika eneo hili, pengine natakiwa nije na bei gani, lakini je, kuna ofa gani nyingine ambao mimi naweza nikapewa endapo nitakuja kufanyia hapa kikao changu ama mkutano wangu?
Okay, sasa ukumbi wetu unalipishwa kwa payments tatu tofauti tofauti, ambayo ya kwanza ni 1,000,000 kwa watu 100 mpaka watu 150. Katika hiyo 1,000,000 una hold pax ya watu 100 mpaka 150, ambayo inakuja na viti, screen ya inchi 100 na high speed wifi.
Ndio. Sawa sawa.
Yes. Kwa package ya pili ambayo ni full board, mtu mmoja ni 80,000 ambayo inakuja na breakfast, lunch na evening tea.
Ndio. Okay.
Kwa package ya tatu na ya mwisho ambayo ni Half board inakuja na breakfast, lunch, lakini haina evening tea.
Ndio. Okay.
Yes.
Na ninapata pia free wifi internet.
Yes, katika package zetu za ukumbi huu inakuja na free wifi, free parking, flip charts, notepads na maji.
Okay. Mimi ndio ninahitaji kuchukua ukumbi wako huu, lakini kuna baadhi ya maongezi huwa ni siri, pengine ni vikao. Sasa unanihakikishaje mimi usalama wa maongezi yangu au ya kikao changu pengine kisivuje huko nje? Na tunajua kwenye mahoteli humu huwa kuna zile kamera na pengine maneno yanatoka nje.
Hapana, kikao chako kiko salama. Hapa ndani vioo vyetu ni soundproof, CCTV zinaishia hapo mlangoni. Kwa hiyo ndani ya ukumbi wetu kuna privacy ya kutosha, wala usihofu.
Okay. Asante sana. Oh.
Karibu Ramadhan Gender Hall.
Asante.
Ukumbi wetu unachukua watu 300 mpaka 350. Ukumbi huu wetu unatumika katika matukio mbalimbali kama sherehe, harusi na send off.
Ndio. Ukumbi huu unachukua idadi kubwa sana ya watu kama unavyotaja mwanzo ni watu 300 mpaka 350.
Ndiyo.
Na fikiria labda ni ofa gani ambayo inatolewa katika ukumbi huu, labda mimi nimekuja kuukodi huu ukumbi peke yake.
Ukumbi wetu unakuja na viti kama unavyoona na meza ambavyo vinakuja free.
Ndio. Ndio.
Inakuja na AC na high speed wifi na free parking.
Ndio. Aha. Ni kiasi gani hasa cha pesa ambacho mnatoza?
Kwa ukumbi wetu ni milioni 2.5. Karibuni sana Ramadhan Gender Hall ndani ya Kijichi Gateway Hotel. Huduma zetu ni nzuri na rahisi na ulinzi wa kutosha kwa masaa 24 ya wiki.
Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Kama ilivyo ada ya kila jambo lazima liwe lina chanzo na mwisho wake ndo kama hivi. Mimi ni Bavuga JR na shukuru sana kwa kuwa na mimi toka mwanzo hadi wasaa huu ninapokwenda kutamatisha kipindi chetu cha Hotel Tour. Na kumbuka leo hii tulikuwa hapa ndani ya jiji ya Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, eneo hili la Kijichi, na hoteli hii inaitwa Kijiji Gateway Hotel. Tumefahamu mengi kutoka hapa na tumeweza kujionea na tumefahamu vingi katika hoteli hii ambavyo huduma pamoja na bei zao, lakini pia umeona mandhari tofauti tofauti ndani ya hoteli hii ya Kijichi. Kwa hiyo ewe mtazamaji wangu, unaweza ukachukua muda wako kuja ndani ya hoteli hii na kuweza kupata huduma yeyote ile kati ya hizo ambazo tumekuonesha siku hii ya leo. Kumbuka tu unaweza kuwapata kupitia namba zao za simu ambao ni 0699 040463, lakini pia unaweza ukaingia kwenye website yao ambao ni www.gateway.co.tz, lakini pia unaweza ukawatumia ujumbe wako kupitia email yao ambayo ni m.makata@gatewayhotel.co.tz, lakini pia usikose kufuatilia ama kuwatembelea katika mitandao yao ya kijamii ambao kote wanatumia Kijichi_gateway_hotel, na ukaweza kujionea vitu mbalimbali kupitia mitandao yao hiyo ya kijamii. Kijiji Gateway Hotel ni hoteli yenye hadhi ya nyota 4 na inahudumia wageni ama wateja wa kitaifa na kimataifa. Lakini pia nakusihi tuendelea kutufuatilia Bongo Project kupitia mitandao yetu ya kijamii yote kwa jina moja tu ni Bongo Project. Lakini pia unaweza kunifuata mimi binafsi katika kurasa wangu wa Instagram ni bavuga_jr na tunaweza kushare mengi. So kwa matangazo na vitu kadha kadha kibiashara unaweza kutupata Bongo Project kwa kutu DM tu, halafu sisi pia tutafanya kukucheki. Unaweza kaingia DM yetu na kudondosha namba yako ya simu ama mawasiliano yako, na sisi tukaweza kufanya follow up, kuweza kufanya matangazo ama biashara yako popote pale ulipo. Hii ni Hotel Tour na kukumbusha ni kipindi cha kwanza kwa product mpya ndani ya Bongo Project. Mimi na wewe tukutane tena wakati mwingine. Hala.